Na wewe ziba masikio ili ufike kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie kuziba masikio ili ufike. Unajua, unaweza ukawa kwenye madhabahu, ni mahali pako Mungu amekuchagulia, lakini maneno yakakurudisha nyuma. Hivyo unanielewa? Au unatembea vizuri, kama wewe ni mwanakwaya, kama wewe ni praise, kama wewe ni nani, kama wewe ni nani, kama wewe ni nani. Njoo. Mnaungana, mnakuwa, naona mnaungana. Wenzako wanatembea. Njoo. Njoo tena. Mlikuwa mnatembea, si ndio? Kumbuka, huyu anachelewa, huyu anachelewa. Wenzako wanatembea. Wenzako wanaenda. Unasikia? Uwe na sekunde hii. Aha. Mwendo unaendelea. Safari inaendelea. Unanielewa? Unanielewa? Uwe unaimba ni sehemu ya baraka yako. Chochote unachokifanya ni sehemu ya baraka yako. Usitegemee wepesi kwenye eneo hilo. Nilisema Jumapili, ili ubarikiwe lazima kuna watu washinde. Yaani mpaka useme ile kichaa. Tumesomea we, tumepiga filimbi we, tumepiga kelele bado. Yaani ni kama sio yule ambaye alikuwa anasema. Sikiliza nikwambie, kuna wakati mwingine kuna mtu mmoja alikuwa akipika nyama. Kazi yake alikuwa akipika nyama, mke wake akimaliza tu kukaanga anaanza kumtukana.
Ili azile tunaijua hiyo.
Amina. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki kwanza, zikaendelea, mke wake akasema, hivi kwa nini mgogoro tu unainuka kwenye nyama ya kuku?
Eh, eh.
Alafu ni kizira inapigwa yote, hata hii miguu haiachwi. Alichokifanya mke wake siku moja akaanza matusi. Na mke wake wote wako kwenye chungu hapo hapo. Mwishoni mke akakosea akasema, nimetambua huu ni mkakati unaihusu nyama hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana akachukia ili achukue fimbo. Alichokifanya mama kabeba sufuria akaingia nayo kwenye miti ya kahawa. Bwana anafukuza nyuma, anasema achia nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Simama mahali ulipo. Pe Bwana makofi kama unaelewa. Kwa mama angeendelea kuzila, swala la kula nyama kwake angesahau. Toka pale mama anakulaga nyama kwa amani. Maana Bwana anajua huyu nikimletea shida, sufuria inaenda kwenye makahawa. Hivyo unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo katika jina la Yesu. E Mungu, nishike mkono, nishike mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katikati ya mateso nitende mema, niondolee roho ya kuchanganyikiwa, niondolee roho ya kupaniki kwa jina la Yesu, niondolee roho ya kutoa ufahamu, roho ya kuto kujitambua katikati ya mabaya, nitende mema, nitende mema. Roho Mtakatifu nisaidie kuziba masikio yangu juu ya maneno yanayonitafuta kwa jina la Yesu. Sitamchukia mtu, sitapigana na mtu kwa jina la Yesu, sitamjibu mtu. Nataka safari yangu iwe njema kwa jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa mateso yako yaliyonibadilisha maisha yangu kupitia jina la Yesu, amen.
Baba, nabariki watu hawa ndani ya wiki hii wakafanikiwe, ndani ya wiki hii wakawe na neema, ndani ya wiki hii wakawe na utukufu, ndani ya wiki hii wakalindwe, e Bwana, ndani ya wiki hii wakafunikwe kwa damu yako Yesu Kristo. Washike mkono kwa jina la Yesu Kristo, siwaache wao, nyumba zao, watoto wao, wanaonyonya, wanaosoma, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliye na hitaji naomba mtendee sawasawa na mapenzi yako kupitia jina la Yesu. Ninawabariki nikiomba na kushukuru, amen. Pe Bwana makofi mengi. Basi msalimie jirani yako, mwambie usimrushie mbwa. Kila mbwa anayekubwekea usimrushie jiwe.